Jue Chaudele, mimi nimezunguka kote huko, mchawi wangu ni weye.
Mchawi wako ni mimi?
Ndiyo,
Kivipi tena jamani?
umeamua tena kuhamisha hilo tumbo lako kulihamishia kwangu. Si ungwana huo, Chaudele.
Kweli mimi sijafanya hivyo fundi.
Sasa ni nani aliyefanya hivi? Basi kama si weye ni familia yako. Ujue mimi nadhalilika kule.
Labda kama ni mama amefanya hivyo. Basi tutafute muda tuende kwa mama nikakuombe msamaha.
Hivi vitu sio vizuri hivi. Mimi kule nakaa, yani nashindwa mimi nafanyaje? Wanafunzi wananicheka kule mie.
Lakini uliyataka yote haya mwenyewe fundi.
Ah, sasa tunafanyaje basi?
Labda nikuombe tu kwa mama niongee naye.
Na mimi ndio hilo haswa nimelokujia bwana, nisikilize. Mimi nimekubali. Mimi nitalea tu huu mzigo. Mimi huwa kwangu basi uondoshwe.
Basi mimi nitaenda kuongea na mama, afu itabidi sasa na wewe uende ili tutue wote tumuombe wote msamaha.
Ah, mimi siwezi bwana, mimi namuonea aibu yule mama yule. Ah.
Mama ana shida, mimi nitaongea naye.
Basi nipe kidogo na mimi hii kwa sababu.
Chaudele.
Abe mama.
Huyu nani tena mwanangu?
Mama huyu ni fundi. Mzazi
Kwa hiyo kama ni fundi, kampe mamako kama nao ni mali.
Shikamoo mama.
Chaudele mwanangu, nimeshakwambia huyu fundi sitaki kumuona hapa kwangu. Mzigo aliokupa unataka mwingine tena?
Hapana mama.
Amekuja kufanyaje?
Naomba unisikilize, naomba unisamehe. Ni kweli nimekosa mie, naomba msamaha. Hii hali hii si nzuri. Naomba tafadhali uniondoshee. Mimi nimekubali huu, mimi nitalea mama. Nimekiri makosa yangu, sitorudia tena kukana vitu kama hivi.
Siwezi kukusamehe mpaka na wewe uingie leba kama ulivyomfanyia mtoto wangu.
Mama, msamee mama. Sasa itakuwaje na hichi kiumbe mimi nilicho nacho tumboni? Huyu ni mzazi mwenzangu.
Kwani hata yeye amebeba kiumbe tena kelele. Unataka mzigo mwingine, unataka kusamehewa? Toka.
Mama, mimi nimekubali, mimi nitalea mama, niondoshe huu mzigo.
Baba, huo mzigo niliokupa ni mdogo na kuuliza. Unataka nikuongeze mwingine?
Eh?
Eh.
Hapana.
Mama, msamee mama.
Chaudele, basi mimi sihitaji huu, unanitosha Chaudele. Ah ah.